Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yaliyojiri leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amewaongoza Watanzania katika kuadhimisha sherehe za miaka 48 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar zilizofanyika kwenye Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Katika sherehe zilizosheheni kila aina ya burudani, Rais Kikwete aliingia Uwanja wa Uhuru na kupigiwa mizinga 21 na kisha kukagua gwaride lililoandaliwa na vikosi mbalimbali vya jeshi la Tanzania. Sherehe hizo za miaka 48 ya Muungano zilihudhuriwa pia na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal na Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda. Aidha, sherehe hizo zilihudhuriwa pia na marais wastaafu wa Tanzania Alhaj Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Benjamin Mkapa pamoja na Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Amani Abeid Karume, viongozi mbalimbali wa serikali na dini, mabalozi, wanasiasa pamoja na wananchi wa Tanzania. Tuendelee na Kurasa. Taasisi isiyo ya kiserikali ya Ushirika wa Maendeleo Endelevu kwa Vijana imetaka jamii kubadilisha dhana juu ya vijana walioko mitaani wanaoonekana kuwa hawana msaada wowote katika jamii na badala yake itafute njia ya kubadilisha mtazamo na nia ya vijana hao ili watumike vyema katika shughuli za uzalishaji kwa kuwapa changamoto na kazi mbalimbali. Akiongea na Kurasa, afisa mpango wa taasisi ya SYDP Wilson Waitara amesema lengo kuu ni la kusisitiza swala la kugeuza nia kwa vijana ni kumuona kuwa kijana ni sehemu ya uzalishaji mkubwa katika jamii na ni sehemu kubwa ya mabadiliko, ikiaminika kuwa kijana ni rasilimali.
Sisi tuna imani kwamba vijana ni resource, yani ni rasilimali, kwa maana kwamba ikitumika vizuri inaweza ikaleta maendeleo makubwa sana kwenye nchi. Na kitu kikubwa ambacho rasilimali yote ambayo isifanye kazi vizuri ni pale ambapo inakuwa haitumiki. Na kama haitumiki, ina maana ipo lakini haijatumika, ina maana haizalishi chochote. Kwa sisi tunaona vijana kama ni rasilimali, rasilimali ambayo haijatumika vya kutosha. Lakini si kweli kwamba wale vijana wakitumika vizuri kwamba ukipita pale utakabwa. Ni watu ambao wanaweza wakawa transformed kwa kuwapatia information, kwa kuwasaidia kugeuza fikra zao na kuonyesha katika jamii kwamba wanakubalika, kwamba nyie ni wamoja wetu. Na ndio kitu kubwa ambacho SYDP imekuwa ikikazania kwa kipindi chote hicho. Hata programu zetu tulikuwa tukizilenga ili kuweza kuonyesha vijana kwamba wanakubalika na kuwapatia kile ambacho kinahitajika, either katika organization wao kama group au katika kuwapatia facility ili waweze kufanya kitu ambacho kinaweza kuwasaidia katika maisha yao.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara ndogo ndogo wa kuuza matunda pembezoni mwa barabara jijini Dar es Salaam wameeleza kuwa kazi hiyo ni yenye kufungua milango ya kiuchumi endapo watapata fursa ya kuwezeshwa ili kuendeleza kazi hizo. Wakiongea na Kurasa leo, wafanyabiashara hao wamesema wanahitaji kuboresha zaidi hali ya biashara zao, lakini hali ya kipato ni kikwazo.
Kwa utaratibu zaidi, kwa msaada zaidi kwa mtu ambapo kusema kuja kutusaidia kwa hamna, ambapo mimi nategemea zaidi kwa nguvu yangu. Kwa nguvu yangu ambapo na hii sehemu nakofanyia kazi kuna usalama zaidi na hakuna tatizo lolote, na ndio nachoshukuru Mungu kwanza zaidi kwa hicho.
Na mimi ni mhangaikaji kama yeye. Nimeamua mimi nije kula matunda haya kwa sababu nilipoona matunda kutoka Lushoto, mapeasi, maembe, maparachichi, nimeona sasa nimekumbukia nyumbani.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.